Kamkuta jamaa amekaa kwenye kiti na pikipiki iko hapo. Kumbe wengine wamejificha huko nani pembezoni ya nyumba. Akaja akanishika, anasema mimi ni polisi, wewe unaishi hapa? Nikamwambia yeye naishi hapa. Ikabidi anikabe. Anikaba kwa nini? Umesema ni askari. Wewe humu huna bange. Akashika mfukoni mwangu akachukua 45,000 na simu, akanipiga ubapa hapa. Nikaanguka chini, akanipiga tena ubapa hapa. Nipo wala akanipiga ni mti hapa. Akanipiga sana, yani mpaka fahamu ilipotea, ikajua kwamba sijui saa ngapi walitoka. Ikabidi wameniacha hapa, wamenitupia ndani. Wakachukua mahindi majunia mawili ya mahindi. Kipindi wakatoka mwenzangu akakutana naye njiani sasa. Polisi, kwa nini mnasukuma pikipiki karibu nyumbani? Sipanga nilikuwa nao mimi. Ndio akamjeruhi sasa ile panga nilikuwa nao mimi. Vibaka tu kwa sababu yule mwingine muuliza akasema mimi sisi tuko polisi. Chajua mingine maana kama fahamu zote nilipoteza nilipopigwa ni mti hapa, nilipoteza fahamu. Akawa nilojua kwamba mtu amefika wapi. Na labda wenzangu, lakini mimi akili zilishama kabisa, mimi akili zilishama.
Sawa.
Labda wenzangu kimwona Joram, yupo Joram hapa. Yaani nyumbani kabisa amechukua kiti cha nyumbani akalia pikipiki ameipiga stand hapo. Kumbe mwingine amekaa kwenye pembezoni huko ya nyumba. Aliponishika huyu mikono miwili, akaja na mwingine akaninyang'anya panga, akanipiga ubapa hapa.
Nyumbani hapakuwa na mtu.
Kulikuwa na shemeji amemfungia ndani.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Kumbe walianza kumfungia ndani alafu akakaa pale nje.
Akaa hapo nje sasa. Alafu 45 na simu.
Na huyo shemeji aliyomfungia ndani hawajamzuru.
Eh.
Sawa.
Naitwa Maneno Steven. Jana asubuhi nilitoka nikaelekea kazini. Ile narudi nyumbani nikakutana na watu wanatoka nyumbani wanasukuma pikipiki. Sasa kukutana nao, wao walikuwa kama vile wamenitambua vile, maana waliniongelesha ongelesha pale. Ndo nikawa nimeongea nao, wakaniambia sisi ni maaskari, kaa chini, uko chini ya ulinzi. Sasa nikawa nawaza sasa, kwa kosa gani mnanipiga chini ya ulinzi? Basi wakanipiga ngumi ya tumbo. Sasa hivyo nipiga ngumi ya tumbo, wakataka kunikata panga la shingo, maana nilikuwa chini. Nikaviringika chini hapo, wakawa wamekata chini, nikaamka kukimbia, kanidaka. Kaanza kunikata sasa mapanga. Na mimi nilijaribu kujihami, kawa nimekimbia.
Wow. Muda huo walikuja kufanya searching tayari wakiwa na mapanga, walikuwa na silaha gani?
Alikuwa na panga afu alikuwa na gongo fulani hivi ambalo limechongwa kwa mfano wa bunduki.
Kwa akili ya kawaida tu unahisi wale walikuwa ni maaskari mpaka wanakuja na panga?
Hapana, sio maaskari wale, ni majambazi kabisa. Maana walifika nyumbani, taarifa nilizipata kwamba wamebeba mahindi gunia mbili pamoja na simu na 45,000. Napenda popote pale hao watu watafutwe, watakapopatikana basi wachukuliwe hatua.
Na kwa majina anaitwa Emmanuel Gideon Singo, ni mhudumu hapa. Sasa hawa watu tuliwapokea jana kwenye majira, ilikuwa kwenye saa 9 hivi na nusu, tuliwapokea pale OPD. Walikuwa wameshajeruhiwa kama walivyojieleza. Sisi tukafanya management ambazo ni za kitaalamu zaidi, tukacompress blood, tukaanza kustop zile cuts na kuanza kuwashona, na mpaka sasa wako wanaendelea na matibabu. Kiukweli walikuwa Yaani hali zao zilikuwa sio nzuri sana. Hali zao mmoja alikuwa ameshazirai, yaani damu tu ilikuwa inatiririka, kwenye vipimo ilikuwa inaonekana yuko hai, lakini kwa kuangalia tu kwa macho ilikuwa si huwezi ukatambua kama yuko hai. Pia tuliwafanyia surgery mwingine wakapata na wao mishono, basi wanaendelea vizuri. Tumeshawachoma dawa za maumivu hapo, wanaendelea vizuri. Kwa sisi tulipokea wagonjwa watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja.